Unaitwa nani? Unaitwa Happy. Happy, ulikuwa upate watoto?
Nilipata mtoto nilipoolewa, nikawa napata mimba zinaharibika.
Ehe. Ehe. Ulikuwa unapata mimba zinaharibika.
Nikaenda hospitalini, wakaniambia kizazi chako kimeharibika.
Wakasema kizazi kiliharibika, kwamba hutaweza tena kupata watoto.
Ulivyokuja hapa mwezi ule mwaka jana, ukaniombea mwezi wa tano wa sita nikapata mimba.
Nilipokuja mwaka jana. Ehe. Mwezi wa 6 akapata mimba. Na sasa ndio huyu mtoto. Jamani, si mnamuona mtoto ni mzuri? Wanasema kizazi kiliharibika, hata hawezi tena kupata mtoto. Jamani, huyu si mtoto? Tumshangilie Yesu kwa makofi ya dada huyu. Mimba ngapi ziliharibika? Mimba mbili ziliharibika. Na alipoenda kuchunguzwa akaambiwa kizazi kimeharibika. Lakini mimi nasemaga siku zote, kwa Bwana Yesu alikaa hapa tumboni. Wamama, mnanisikia nyewe wamama? Naomba msifikiri sana. Jambo hili ni dogo mno. Jambo hili ni dogo. Namba moja, magonjwa ya kizazi hamtayaona. Mauvimbe uvimbe yale, makansa ya uzazi, sijui shingo ya uzazi. Mkishagundua siri ya Masia alikaa hapa. Alikaa akiwa Mungu kabisa. Aliitwa Neno, akafanyika mwili hapa. Amen. Kwa hiyo Neno alikaa tumboni, akachukua mateso ya wamama tumboni. Na akachukua utasa. Halo. Nilifundisha hapa mwaka jana. Sawa eh? Na alipokuwa tumboni akachukua pia roho zingine zote zinazorithi huko, kwamba mtoto akija kutungwa tumboni kwa mwanamke asikutane na roho za urithi. Yale mahubiri ya kuomba roho za urithi tuzifunje ni kwa sababu hatujui Yesu alifanya nini tumboni. Sasa Yesu akishajulikana na mwanamke yoyote, au amezaa au hajazaa, kwamba Yesu alikaa tumboni na alinikomboa na uzao wa tumbo langu na akanikomboa na tumbo langu, laana hazipo tumboni. Ukigundua hiyo, amen, watoto wako wanaanza kufaulu kuanzia hapo. Wanafanikiwa kuanzia hapo. Hawana kazi watapata kazi. Hawana ndoa lazima waondoe wapate ndoa. Lazima waoe na kuolewa. Lazima. Sasa kosa linapokuja kwamba hatujui. Sasa huyu dada labda alishaambiwa hutazaa akahuzunika. Lakini Mungu huyo hapa amempa Agnes. Hi baby, njoo nikubebe. Wasalimie. Wasalimie hawa wapendwa. Waambie shalom. Waambie shalom. Shalom. Mungu Baba, nimembariki Agnes kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kamlinde mtoto huyu kama agizo lako linavyosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Nami namtangazia mtoto huyu magonjwa ya dunia hii, laana na mikosi hayatamwona. Mtoto huyu amebarikiwa vizazi vyake vyote, katika jina la Yesu Kristo, amen.